Niwashukuru sana kwa mapokezi mazuri Mheshimiwa DC, lakini nimefarijika sana mliponipitisha katika maeneo yote ambayo wananchi wetu wanapata huduma. Nilikuwa nafika siku zote na kwenye kampeni zilizotangulia huwa napita, najifunza, naona, lakini nawatakia heri. Lakini leo na mimi nimepita na tiba nimepata. Kwa hiyo ni jambo kubwa kweli kweli. Kwa hiyo niwashukuru sana, na mambo niliyoyaona pale ndani kwa kweli yamenitia faraja, yamenitia moyo kwamba watu wako kazini, wanaenda kufanya kazi. Lakini kubwa nililolifurahia zaidi ni nyinyi kujitokeza kwa wingi, kwa sababu wenzetu wanaweza wakafika alafu nyinyi wananchi msiwepo. Nimeona kila chumba tayari kuna foleni kubwa ya wananchi. Kwa hiyo hongereni sana kwa kutambua fursa hii. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, katika mambo ya kipaumbele iliyoweka ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa salama kiafya. Ndio maana mnaweza kuona ni namna gani serikali imewekeza katika kujenga zahanati, tumejenga vituo vya afya, tumejenga hospitali, lakini pia tumeendelea kupata vifaa tiba na wataalamu katika maeneo hayo. Hivi juzi tu mkoa wetu wa Singida kupitia idara ya afya tumepokea watumishi wapya 439 na kati ya hao 76 wameletwa hapa Iramba. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni namna gani serikali imedhamiria na kuhakikisha kwamba wananchi wake wote wanakuwa na afya njema. Lakini katika pia kuwafikia wananchi kibingwa, ndio maana leo unaona serikali inafanya mahusiano mazuri na wadau mbalimbali kwamba pale huduma za kawaida zinapotolewa, lakini tutakapohitaji huduma za ziada ndio tunawapata ndugu zetu kama kina Bilal Muslim wanakuja kutuongezea nguvu ambapo sisi pale hatuwezi kufika. Kwa hiyo tunaona dhamira ya dhati ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu katika kuhakikisha kwamba watu wetu wanakuwa salama. Na katika jambo kubwa la binadamu ambalo Mwenyezi Mungu ametupa zawadi kubwa ni macho. Yaani macho ni bora mtu akazaliwa toka siku ya kwanza haoni kuliko ukaona alafu yakaja yakafumba. Ni changamoto kubwa. Kwa hiyo wenzetu wanapokuja kuhakikisha kwamba macho yetu yanakuwa salama, basi muone kwamba wamedhamiria kutufanya sisi tuifurahie hii dunia, zawadi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Na katika kiungo kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu ametupa zawadi, jamani, ni macho. Kwa hiyo tuyatunze sana macho yetu, tuhakikishe kwamba katika muda wetu wote tunaoishi mpaka siku ya mwisho, basi unaondoka unaelekea kwa Mwenyezi Mungu huku ukiwa macho yako yanaona. Kitokea changamoto basi iwe imeshindikana kweli kweli, lakini hizi ndogo ndogo ambazo zinaweza kupatiwa tiba na maendeleo ya sasa ya teknolojia na sayansi, basi tusisite kufika vituo vya kutolea huduma au kwenye kampeni kama hizi, ili tuweze kuhakikisha kwamba macho yetu yanakuwa salama. Lakini ndugu wananchi, wanasema siku zote ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Ndugu zetu hawa wapo na wametembea maeneo mengi Tanzania katika kutoa huduma. Walikuwa wananipa maelezo kupitia ramani ya Tanzania. Wameenda mikoa mingi, lakini leo Iramba Singida ni mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee, kwa niaba yenu nimshukuru sana Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge wetu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ameratibu jambo hili na kuhakikisha kwamba Wanasingida wote wanapata huduma hata na maeneo jirani, kwa sababu ndugu zetu wanapokuja kutoa huduma hii, sisi kwenye huduma huwa hatuweki mipaka. Mwananchi yoyote aliyepata fursa ya kuja Iramba ili aweze kupata matibabu atapata matibabu. Kwa hiyo tunamshukuru, tunazidi kumwombea na kuhakikisha kwamba yale yote ambayo ameelekeza katika mkoa, ameelekeza katika wilaya na halmashauri zake yanafanyiwa kazi, akiwa ndio msimamizi mkuu wa shughuli za serikali. Lakini niwashukuru kwa dhati kabisa ndugu zangu taasisi ya Bilal Muslim Mission. Wakati naongea na mratibu mwanzoni nilikuwa naona kama ndoto, lakini leo nimeona ni ndoto halisi inayotembea. Ni ndoto ambayo nimeiona kwa macho yangu kwamba yale nilikuwa nawaza yametokea. Kwa kweli wenzetu walisema wamejipanga, mimi nilikuwa ni mwanzoni na wamejipangaje tena wanakuja Pasaka? Lakini ni kweli wamejipanga kuja kutuhudumia. Nimeona timu ni kubwa, vifaa vipo, madaktari wapo, kadi ya namba walionipa nimewaona mwenyewe kwa macho. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Hili mnalolifanya mnapata baraka nyingi kwa sisi ambao mnatuhudumia, lakini mnalo fungu lenu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa kweli mimi nawashukuru kwa niaba ya wananchi wetu wa mkoa wa Singida. Tunayo hii kampeni tunaanza leo, lakini itaenda mpaka tarehe 6. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba kupitia wanahabari wetu, lakini na sisi wenyewe tuliokuja hapa na hawa mnao hapa huduma, watakapotoka hapa watapeleka habari njema nyumbani. Kwa hiyo tutegemee kesho na kesho kutwa kupata wageni wengi zaidi. Lakini niwaombe viongozi wote mlioko hapa wa chama na serikali, hii ni fursa kubwa. Mwananchi mmoja mmoja akitoka kule kijijini aende akapate tiba, ataanza kujigharamia usafiri, ataanza kugharamia hayo matibabu, atagharamia mpaka ile dawa, na wananchi wetu wengi bado hawana bima. Sasa leo wanakuja kupata matibabu haya bure. Tutumie namna zote tunazozijua za mawasiliano, wananchi wote wa mkoa wa Singida waje hapa Iramba kwa ajili ya kupata huduma hii bora ya macho. Na sisi tuseme Iramba mmekuja, lakini mmeshakanyaga Singida. Singida ni kwenu, Singida ni kwa ndugu zenu, na Singida yetu hii bado ni kubwa. Niseme karibuni sana, na tutakuwa tayari wakati wowote kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi katika maeneo mengine yaliyobaki. Mahitaji ni makubwa. Ukiona idadi hii ya watu hapa, basi ujue matatizo yapo. Kwa hiyo naamini kabisa tukijipanga wakati mwingine tutashirikiana vizuri ili tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa na afya bora ya macho. Kumalizia au niseme mwisho kabisa, nimeona kwa macho kulikuwa na mtu amekuja ana shida ya mguu, ana shida ya macho, ana shida ya tembei, amebebwa, lakini leo amekabidhiwa wheelchair mbele yangu bure. Salamu hizi nitazifikisha kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, salamu hizi nitamfikishia Mheshimiwa Rais kwamba wapo Watanzania wema wanaokusaidia kazi, tena kazi kubwa kama hii ambayo inafanyika hapa. Nitafikisha salamu za upendo kwa waheshimiwa viongozi wetu kwa sababu mara zote wamekuwa wakitutakia mema. Mheshimiwa DC, mimi nikutakie kila laheri katika usimamizi wa shughuli hii. Tuko pamoja na ndugu zetu mpaka watakapomaliza. Lakini pia naomba sasa kwa heshima na taadhima nitamke kwamba tiba hii ya macho inayofanywa na ndugu zetu wa Bilal Muslim Mission katika mkoa wetu wa Singida kwa muda wa siku 3 nimeizindua rasmi. Mwenyezi Mungu aibariki sana.